Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Edgar utampata kwa simu yake ya 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii hapa tupo katika sehemu ya 4 katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini ni kuhakikishia kwamba kama utapakua SMix app Play Store utakuta mwendelezo umefika mbele zaidi katika simulizi hii nzuri inaitwa Kifo cha Hawala. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 3 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Eric sasa alikuwa ameshaanza kupata vidokezo na dondoo mbalimbali na akajiapiza kwamba sasa ataanza kufuatilia tukio lile la kuuawa kwa Bwana Abdu kule katika nyumba ya kulala wageni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Kumbuka kwamba Bwana Eric anaamini kabisa kwamba muuaji alikuwa ni jini. Siku ya pili niliwahi sana kufika shuleni. Niliwahi gwaride la asubuhi la wanafunzi, japo kuna jambo lilinivutia asubuhi ile pale shuleni. Ilikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa kike na wa kiume ambao walikuwa wamevalia sare tofauti na wenzao. Wao walivaa tracksuit za michezo za rangi ya njano na bluu, japo baadaye kidogo niliweza kumwona mwalimu Aisha naye pia alikuwa amevaa kama wanafunzi wale, japo kwa upande wa jinsia ya kike vichwani walivaa vilemba vyeupe. Mwalimu Eric, nenda kwa mwalimu mkuu anakuhitaji haraka, aliniambia vile mwalimu Aisha. Kuna kitu gani alafu mbona nyie mnavaa kimichezo na wengine hatujavaa kama nyie? Amani ya shule? Nilimuuliza vile mwalimu Aisha kabla sijaenda kumuona headmaster kama ambavyo nilikuwa nimepewa taarifa ile. Wewe nenda bwana, majibu yako utayapata tu, alizungumza vile mwalimu Aisha, na mimi nikakimbilia mpaka ofisini kwa mwalimu mkuu ambaye huyu nilimsalimia kama ilivyo taratibu za salamu za kisiwa hiki. Asalamu alaykum mwalimu. Ndivyo nilivyokuwa nimemsalimia mwalimu huyu. Wa alaykum salam, karibu sana bwana. Akanikaribisha vile mwalimu mkuu ambaye pia akanieleza kwamba alikuwa amesikia kwamba nilikuwa nimejihusisha na michezo. Kwa hivyo akanitaka nisimamie timu mbili za mpira wa kikapu pamoja na mpira wa wavu, yani volleyball. Ni jambo la ghafla sana, maana jana jioni kabla sijaondoka hapa ofisini nilipokea simu kutoka shule ya sekondari ya Utahani hapo iliyopo huko Wete kaskazini mwa Pemba. Walikuwa wananikumbusha kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao tulipanga uchezwe kesho Jumamosi kwenye viwanja vya Gombani kule. Huu ni utaratibu ambao tumejiwekea kwamba kila baada ya miezi miwili huwa tunakutana katika michezo ya volleyball pamoja na basketball, wakati mwingine hata netball pia. Yaani michezo ya ndani, na kila baada ya miezi 6 huwa tunakutana kwa mechi za mpira wa miguu. Akanieleza vile mwalimu jambo ambalo sikutaka kabisa liwe kikwazo cha kuanza kazi yangu ya uchunguzi. Mwalimu wetu wa michezo amesafiri kwenda Unguja, kwa hivyo nimekuchagua wewe usimamie timu zote katika siku hizi mbili tatu hizi, yani leo pamoja na kesho kwenye mechi yenyewe. Utashirikiana na mwalimu Aisha, na ukichukulia bado vifaa vyako vya kufundisha havijafika bado, kwa hivyo nadhani itakuwa ni nafasi nzuri tu kabla ya kuanza rasmi kazi yako, alizungumza vile mwalimu mkuu ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Faridi Mzee Abdalla. Sikuwa na pingamizi, kwa hivyo nikaambiwa kwamba niende nikavae nguo za kimichezo niungane na timu mara moja kwenye mazoezi. Nusu saa baadaye, ikiwa ni saa 1:45 hivi, nilikuwa katika eneo la viwanjani tayari. Nilikuwa natazama timu zote zikiwa kwenye mazoezi, ikiwa ni timu ya volleyball iliyokuwa imekutanisha jinsia zote mbili, yani ya kike pamoja na ya kiume, na kwa mpira wa kikapu pekee ulikuwa na jinsia moja tu, yani wanaume pekee yake. Ukweli licha ya kwamba walikuwa wamevaa tracksuit, lakini hakukuwa na jipya kabisa kwa watoto wale wa kike. Hakukuwa na yule ambaye alikuwa amenistua, kwa sababu ukiachilia mbali nguo zao ambazo zilikuwa pana, lakini pia hawakuwa na maumbo makubwa ya kuweza kuonekana yalivyojichora, japo sura za wengi wao zilikuwa za kuvutia kweli kweli. Mwalimu Aisha sasa wasimamia volleyball, acha mimi ni waandae hawa wa basketball hawa. Nilikubaliana vile na mwalimu Aisha, japo mara chache alikuwa anakuja kuniomba ushauri. Na kitu ambacho ningependa ukijue ndugu msikilizaji ni kwamba licha ya kucheza sana basketball, lakini pia nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza soka na volleyball. Kwa hivyo nilimshauri vizuri tu, na wakati mwingine nilikuwa namuelekeza namna ya kupokea mpira, kuseti na kushambulia pia, ama kuzuia mashambulizi kutoka kwa wapinzani. Mazoezi yaliisha saa 4 kasoro asubuhi, na wachezaji walikuwa wanaonekana kunielewa na kufuata maelekezo yangu vizuri kabisa. Saa 5:30 ndio muda ambao tulitawanyika pale shuleni, ikiwa ni kuwapa nafasi walimu pamoja na wanafunzi kwenda kuswali, na huko maagizo yakiwa ni kwamba wachezaji wa timu zote tukutane jioni katika viwanja vya Gombani kwa ajili ya mazoezi kama kawaida.
Na pia baadhi ya walimu wengine pia walipanga kuja kutazama mazoezi hayo. Na muda huu wa saa 5 ndipo na mimi nilipoamua sasa kwenda mjini kama ambavyo nilikuwa nimepanga mwanzo, ikiwa ni kwenda kununua mpira. Lakini sasa ilikuwa ni zaidi ya kwenda kununua mpira, ilikuwa ni kwenda pia kutafuta habari za marehemu Abdul Kadri. Saa 6 mchana nilikuwa nashuka kutoka kwenye chai maharage, yani daladala, katika maeneo ya Chake Chake mjini. Ilikuwa ni njia panda ya sokoni, wenyewe wanaita market. Watu walikuwa ni wengi mno muda ule. Usingeamini kabisa kwamba jioni huwa zinabaki nyumba peke yake kiasi cha kuogopesha bila kuwa na mtu yoyote ule. Nikiwa nimevalia suruali yangu ya jinsi la blue, t-shirt nyeusi, raba nyeusi chini, pia kibegi kidogo cha blue chenye mkanda mmoja, licha kubeba wallet iliyokuwa na pesa 50,000 pamoja na leseni ya udereva, maana fedha huwa naweka mfukoni. Lakini pia nilikuwa na bastora yangu ambayo hii kama kawaida niliweka kwenye kifuko cha mkanda. Nikaanza kutembea kuelekea upande wa sokoni mpaka nilipokaribia Chake Chake hoteli. Nikaanza kutazama upande wa kulia kwangu ambako huku niliweza kuona maduka ya vifaa vya kike yaliyokuwa yamesheheni urembo mbalimbali, manukato pamoja na nguo za kike na watoto wadogo wa jinsia zote. Nilifuata maelekezo ya Bwana Mwasenga mpaka nilipohesabu maduka 4, ndipo nilipoiona chochoro kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Nayo ilikuwa na maduka kushoto pamoja na kulia. Nilifuata ile chochoro na huko nilikuwa natembea kwa tahadhari ya kutokukumbana na watu wengi waliokuwepo kwenye ile chochoro, wengi wao wakiwa ni wanawake. Duka la pili lilikuwa limefungwa, ni kama nilivyokuwa nimeelekezwa tu, na hapo nikatazama kushoto na kulia kama ningeweza kumwona mtu ambaye nitaweza kuzungumza naye, pengine ningeambulia mawili matatu kutoka kwake. Bahati ikawa kwangu. Pale nilimwona msichana mmoja muuza duka ambaye huyo duka lake lilikuwa na mteja mmoja tu na tena wa kike. Duka lake lilikuwa upande wa kulia mwa duka la Abdul Kadri ambalo hili lilikuwa limefungwa. Japo sikujua wala kujua wepesi wa ucheshi wa wanawake wa kisiwa hiki, lakini nikajipatia moyo kwamba kikubwa ni kwamba tunazungumza lugha moja tu. Nikienda kibiashara basi naweza kujenga urafiki wa muda na kuwa chanzo cha kupata kile ambacho nahitaji kupata na kukijua kuhusiana na mahusiano ya Bwana Abdul Kadri. Nikamtazama mwanamke muuza duka aliyekuwa amevalia gauni moja nzuri rangi ya dhahabu na kiremba chake, yani hijabu nyekundu. Uzuri wa uso wake ulikuwa ni wa kawaida tu kulinganisha na uzuri wa wanawake ambao nimeshawahi kuwaona hapa kisiwani. Hata hivyo nilitembea kwa tahadhari kulisogelea duka hilo, na huku nilikuwa napanga namna ya kumwingia mwanamke yule mpaka nalifikia duka lile ambalo lilikuwa mahususi kwa ajili ya vipodozi pamoja na manukato. Tayari nilikuwa nimepishana na mteja ambaye alikuwa anamhudumia, ambaye alikuwa anaondoka zake muda ule. Assalamu alaikum. Nilimsalimia vile muuzaji wa kike ambaye kwa makadirio ya haraka haraka alikuwa na miaka kama 18 hivi, ambaye sasa alikuwa anaweka pesa ambayo alikuwa ameipata sehemu yake. Aliposikia salamu yangu aligeuka haraka na kisha kunitazama. Wa alaikum salam, karibu, aliitikia vile ule mwanadada ambaye alinitazama kwa jicho kavu la mshangao. Hakuonyesha dalili yoyote ya urafiki hata kidogo na mimi. Ukweli mwonekano wangu mimi ulikuwa ni tofauti kabisa na watu wenye asili ya kisiwa hiki ambao uvaaji wao ulikuwa ni kanzu mara kwa mara, ama suruali na shati la bila kuchomekea na sendo chini, ama kanda mbili, yani makubanzi kama wao wanavyopenda kuita. Sasa mimi nilikuwa nimevaa suruali na jinsi, t-shirt na raba. Niliuona mshangao wa huyu dada, nikajua kabisa kwamba hapa mambo yanaweza kuwa magumu endapo nitatumia mbinu ya uteja pekee. Kwa hivyo niongeze na mbinu nyingine zaidi. Mimi nikamtazama usoni kwa macho ya mshangao wa kustaajabu pia. Nilitumia sekunde kadhaa kufanya vile nikiwa namtazama tu, na huku taratibu tabasamu lilikuwa linajiunda usoni mwangu mimi. Ilikuwa ni kama mfano wa mtu aliyemwona mwanamke mzuri sana wa kuvutia kiasi kwamba nikamwona naye pia alikuwa anaanza kunishangaa mimi kwa ushangaji wangu juu yake. Hello we kaka, alizungumza vile yule msichana, na huku alikuwa anajitabasamulisha mwenyewe, na mimi nikajifanya kama nikiwa nashtuka hivi, alafu nikazungumza na mimi pia. Hongera sana dada yangu, nilizungumza vile kwa sauti tulivu na ya upole, na huku nilikuwa namtazama kwa macho tulivu na uso wa tabasamu pia. Kwanza kabisa mtoto wa watu akaachia zinga la tabasamu sambamba na kicheko laini, na huku alikuwa anatazama chini kwa aibu hivi. Hongera ya nini jamani? Akaniuliza vile, na huku alikuwa anamalizia na kicheko chake pia. Japo sijazunguka sana hapa kisiwani wala Tanzania bara, lakini amini kwamba sijawahi kabisa kuwa na msichana mzuri kama wewe. Nilizungumza vile kwa sauti fulani hivi ambayo ilikuwa imejaa staha na utulivu. Nikamwona akiwa anainua macho yake kwa mshangao na kunitazama, ambapo hakuweza kufanya vile kwa muda mrefu, na kwa macho yake alikuwa anaonekana kuwa kama macho ya mlevi hivi. Akatazama chini kwa aibu pia. Kaka wewe unajua ni mtundu. Hebu sema shida yako bwana mwenzako, mimi ni mwanafunzi unajua. Alizungumza vile yule msichana ambaye sio kwamba alikuwa ni mbaya wa sura. Hapana, alikuwa na sura ya kawaida tu ya kupendeza.
Okay, sasa samahani kama huku kwenu kumweleza mwanamke sifa yake ni vibaya, lakini mimi nahitaji perfume ya Mbogoland body spray. Nilimweleza vile ule dada nikiwa namtajia perfume moja adimu sana kwa Tanzania bara. Wakati huo nilikuwa natazama bidhaa ambazo zilikuwa zimepangwa kwenye frame za ukutani na kwenye vikabati vidogo vya vioo pale mezani. Kwa nini unapenda sana bidhaa za Mbogoland? Ni watu wachache sana huwa wananunua bidhaa za huko sababu ni ghali sana unajua. Alizungumza vile yule msichana na huko alikuwa anajichekesha mwenyewe. Nadhani ilikuwa ni mara baada ya mimi kuonyesha dalili ya kuzingatia uzuri wake. Wakati huo pia alikuwa anageuka na kuchukua chupa moja ya perfume. Yanapenda sana vitu kutoka nyumbani kule. Niliona kwamba uongo ule utasaidia kwa yeye kupenda kujenga urafiki zaidi. Oh, kumbe na unatokea Mbogoland kule kwa Mfalme Eliki Eugene wa pili. Yanatokea huko na kule, vitu vyetu vyote kwa asilimia kubwa ni original, kuanzia mikufu ya dhahabu na vitu vingine vyote ni original. Nilimjibu msichana huyu ambaye alikuwa anazungumza na sauti yake iliyokuwa na rafudhi ya Kipemba, na huku alikuwa ananikabidhi ile chupa na kujaribu kunitazama usoni, lakini macho yetu yalipokutana akashindwa kabisa kuendelea kutazamana na mimi na kujikuta akiwa na tabasamu na kutazama chini kwa aibu. Mimi nikashika kidogo na huko moyoni nilikuwa nimeingiwa na mshtuko wa mduanzo, maana sikutegemea kabisa kama huyu dada angekuwa na hiyo perfume ambayo nilikuwa nimemtajia. Ni bei gani kwani hii huku kwenu? Niliuliza vile na huko nilikuwa nafahamu fika kabisa kwamba bei yake ni shilingi 20,000, na kwa kipindi hicho unapozungumzia 20,000 ujua unazungumzia fedha ndefu sana, maana nakumbuka kima cha chini hakikuzidi 50,000. Kwa hivyo kima cha kati mtu angekuwa anapokea kama 80,000 ama 100,000 na kitu hivi. Ni 22,000 tu kaka, alijibu vile yule dada, na huko alikuwa ananitazama kwa jicho fulani la tathmini hivi. Japokuwa mimi nilikuwa nimejifanya naitazama ile perfume, lakini nilikuwa namtazama pia kwenye kioo cha meza ambacho hiki kilikuwepo mbele yetu pale pale. Dadangu, mbona mimi nina shilingi 15,000 tu, vipi uweze kunipunguzia kidogo? Nilizungumza vile kwa sauti tulivu, na huku nilikuwa nainua uso kumtazama huyo mwanamke, na huku tabasamu lilikuwa linaendelea kuangaza mdomoni mwangu tu. Nilikuwa na nia tu ya kujikosesha ile perfume makusudi ambayo sikuwa na matarajio nayo. Kakaangu najua atanigombeza, alizungumza vile yule msichana, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kwangu kuchukua ile perfume. Subiri kidogo bana, si bado tunapatana kwanza, nilimweleza vile huyo msichana ambaye mpaka sasa sikuwa nafahamu kabisa jina lake, alikuwa anaitwa nani. Nilikuwa nazungumza kwa sauti tulivu na nzito ya kibembeleza, na huku nilikuwa namtazama usoni kwa macho yaliyojaa ukorofi wa kiume hivi. Sawa basi, nunua kwa shilingi 20,000, alizungumza vile yule msichana, na huku alikuwa anakwepesha macho yake kwangu. Hivi dada, unaitwa nani? Nilimuuliza vile yule mwanadada. Mimi naitwa Safia, alijibu vile yule dada kwa sauti ambayo ilijaa raha fulani hivi. Akasema, ulisema kwamba unasoma wapi vile? Nilimuuliza vile tena kwa sauti ile ya utulivu, na huku nilikuwa namtazama usoni kwa macho yaliyokuwa yamejaa utulivu yenye ukorofi wa kushawishi hivi. Nimemaliza kidato cha pili, tunasubiri matokeo ya kuendelea kidato cha tatu. Ukweli hilo kwangu lilikuwa ni jipya kabisa. Yaani ni kwamba kwa elimu ya visiwani Zanzibar, mwanafunzi anapata elimu ya cheti katika ngazi nne. Moja ni darasa la saba, pili ni kidato cha pili ambapo mtu anahitimu na kupata cheti kabisa katika form 2. Halafu kuna kidato cha nne pamoja na kidato cha sita. Mara baada ya hapo sasa mwanafunzi ndo anaendelea na chuo. Hapo sasa nikatumia akili ya kuzaliwa. Sikiliza sasa Safia, unajua mimi sio mtumiaji kabisa wa perfume hii, inaweza kuwa ya kwetu mimi pamoja na wewe. Unajua mimi sio mtumiaji wa perfume hii, inaweza kuwa ya kwetu mimi pamoja na wewe. Siku unafika nyumbani unaikuta tu na kuitumia. Nilizungumza vile kwa sauti tulivu ambayo ilikuwa imeshaanza kuwa nzito kidogo. Uigizaji ule ulinifanya nianze kwenda kwenye uhalisia kabisa, lakini wakati ule nilikuwa nakumbuka kwamba katika makosa makubwa huko kisiwani ilikuwa na kudanganya ndoa kwa msichana. Nilimuona Safia akiwa anaacha tabasamu moja pana sana, tabasamu ambalo hili lilikuwa limejaa kila rangi ya furaha ndani yake. Lakini mimi sipendi kabisa kuwa bi mdogo, alizungumza vile Safia kwa sauti ya furaha iliyokuwa na kila muonekano wa kudeka hivi. Ungesema kwamba lile swala ambalo tulikuwa tunazungumzia lilikuwa ni la ukweli kabisa. Watakuwaje mke wa pili wakati mimi bado sijaoa bwana? Mimi nimepanga kuwa mke mpya kabisa, wala sio mke wa pili, nilimweleza vile Safia ambaye sasa niliona kwamba alikuwa anazidi kujaa nilipokuwa napataka mimi. Kweli? Basi sawa, lakini mara hii nikifaulu sitaki kuendelea kusoma huko. Nataka nikasome huko Dar es Salaam ama huko kwenu Mbogoland huko. Si utanichukua pamoja na wewe? Akaniuliza vile Safia akiwa anaonyesha kwamba alikuwa katika furaha kubwa sana, na huko alikuwa anachukua perfume kutoka mkononi mwangu na kuanza kuiweka kwenye boksi. Nikajua kabisa kwamba ofa yangu ya 15 ilikuwa imekataliwa, lakini mbinu yangu ilikuwa imekubalika sasa. Maana kitu ambacho nilikuwa nimekigundua Ni kwamba wasichana wengi walikuwa wanapenda sana kuolewa na watu kutoka taifa dogo la kifalme la Mbogoland kutokana na sifa nzuri ya nchi hiyo. Wakati huo taifa hili lilikuwa linaongozwa na mfalme Eric Eugene Mbogo wa pili. Usijali kabisa Safia. Kama tukifanikiwa basi nitaondoka na wewe ukiwa kama mke wangu kabisa. Nilimueleza vile na huko na mimi nilikuwa naigiza kwamba mwenye furaha muda ule, na huko nilikuwa najiandaa kumtupia swali la kwanza kuhusiana na Bwana Abdul Kadri, na yeye akaniwahi pale pale. Kwani wewe huku Pemba umefuata nini? Akaniuliza vile Safia, na huko alikuwa ananitazama kwa macho ambayo yalionyesha furaha na upendo ulioanza kumea kwa kasi kweli kweli. Nimekuja pale Fidel Castro Sekondari kufundisha somo la kompyuta. Nitakuwepo pale kwa muda wa mwaka mmoja hivi. Nilizungumza vile nikiwa na maana kwamba muda huo ni mwingi sana kwa mimi kukaa pale Pemba. Lazima nitakuwa nimeshaondoka zangu, na hata kama atakuja kushtuka kwamba nilikuwa nimemdanganya na kuamua kunitumia jini, halitonipata kabisa kwa sababu uchawi hauvuki bahari. Kumbe wewe ni mwalimu eh? Basi utanisomesha hata ukinioa, alizungumza vile Safia kwa sauti fulani ya taratibu ambayo hii ilikuwa inaonyesha kiwango cha juu cha furaha na amani ya moyo ambayo alikuwa nayo msichana huyo. Yana tena nitahakikisha unasoma mpaka chuo kikuu kabisa, nilimjibu vile kwa sauti ambayo pia niliifanya kwa yenye furaha kubwa. Nashukuru kwa kuweza kabisa kuuliza kuhusiana na dini. Mbona mimi sasa hujanitajia jina lako? Akaniuliza vile Safia. Wakati ule nilikuwa napanga namna ya kwanza kumuuliza kuhusu habari za Abdul Kadri. Mimi naitwa Eric Frank, nilimjibu vile kiufupi tu, na huko nilikuwa nampisha amhudumie mteja ambaye alikuwa amefika mahali pale kwa ajili ya kupata huduma. Huyu alikuwa ni mteja wa kiume ambaye alihudumiwa haraka sana na kisha aliondoka zake muda ule ule. Tulizungumza mawili matatu na Safia, na huku msichana huyu alikuwa anazidi kunizoea kwa kasi kubwa sana. Pale pale nikamchomekea lile ambalo nilikuwa nimekusudia. Hivi hili duka hapa si ndio lile ambalo mwenyewe aliuliwaga na jini au? Nilimuuliza vile Safia, na huko nilikuwa namuonyesha lile duka ambalo lilikuwa limefungwa pembeni yake. He, ndio hilo haswa, alijibu vile Safia kwa sauti iliyojaa uhakika, na huku wote tulikuwa tunalitazama lile duka ambalo muda ule lilikuwa limefungwa. Tulitumia kama sekunde 5 hivi na kisha nikamtazama Safia ambaye huyu alikuwa ananitazama pia. Hivi ni kweli kabisa na majini ndio waliomuua huyu jamaa? Nilimuuliza vile Safia kwa sauti fulani kama ya masikitiko hivi. Ndio, na tena alikuwa mmoja tu wa kike, alizungumza vile Safia kwa sauti fulani kama ya vile alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. We, kwa hivyo jini alikuwa anaonekana kabisa kwani? Nilimuuliza vile Safia kwa sauti ya mshangao hivi. Ndio, alionekana. Na tena anasema kwamba alivaa nikabu na gauni refu liliziba mpaka nyayo zake, halafu mrefu hivi, alieleza vile Safia. Na hapo nikaanza kuvuta picha ya yule mwanamke ambaye nilikuwa nimemwona siku ya kwanza kabisa kuingia hapa Pemba. Da. Sasa ni kwa nini ndugu zake hawafungui duka ama alikuwa anauza mwenyewe tu? Nilianza kuelekeza maswali yangu kule ambako nilikuwa nakutaka mimi. Hapana, alikuwa anauza mfanyakazi wake hapa, naye hajafungua kutoka msiba umetokea. Nadhani anasubiri maamuzi ya ndugu ndo aendelee kuuza, alijibu vile Safia, na hapo nikaona niulize swali la msingi kabisa. Maamuzi ya ndugu ama maamuzi ya mke? Nilimuuliza vile Safia ambaye ni kama nilishazoeana na kuonekana ni watu ambao tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu tu. Alikuwa bado hajaoa, alizungumzia vile Safia, na hapo nikaona kwamba kuna uwezekano wa hoja Mwasenga kuwa ya kweli kabisa, kwamba inawezekana kabisa Abdul Kadri alikuwa katika harakati za kutafuta mke, ndio maana alikuwa ameingia kwa mtoto wa watu ama kuamua kutesti mitambo kwa mke wa mtu kabla hajaweka kitu ndani. Oh, lakini si alikuwa na mchumba huyo au? Nikamuuliza vile Safia kwa sauti fulani ambayo haikuwa katika usiriazi, ili tu kumpoteza Safia asigundue kwamba mimi nia yangu ya kufika pale ilikuwa ni kutaka kuchunguza juu ya mauaji ya Bwana Abdul Kadri. Mimi sijawahi kabisa kusikia kama alikuwa na mchumba. Lakini siku za hivi karibuni alikuwa anaonekana kuwa busy sana na simu yake akiwa anaongea na mwanamke hivi. Nadhani sijui ndio alikuwa anazungumza na huyo jini ama ndiye mchumba wake, sijajua. Alizungumza vile Safia, na hapo nikahisi kwamba endapo nikiendelea kuuliza maswali zaidi ya mawili lazima angenistukia sasa. Lakini si mnakaa naye mtaa mmoja, si ndio? Nilimuuliza vile Safia nikiwa na lengo la kutaka kupajua nyumbani kwa Abdul Kadri ili nikafanya uchunguzi wangu zaidi. Hapana, yeye alikuwa anaishi kule njia ya airport kule, na sisi tunakaa Msingini na kaka anakaa kule Macho Manne kule maskini hajengi, alijibu vile Safia akiwa anataja mitaa ambayo kwangu ilikuwa ni migeni kabisa. Na ndio hapo nikaanza kupata picha kwamba Safia alikuwa anauza duka la kaka yake ambaye alikuwa anaishi kule Macho Manne. Sawa, kwa hivyo umemwacha kaka yako pamoja na ufi yako wanakaa peke yao, wewe unakaa na mama au? Niliuliza vile na kisha tukacheka kidogo wote. Sikutaka kumjua kaka yake alikuwa ni nani.
Siwezi kukaa kwake wakati bado hajaoa, alizungumza vile Safia, na wakati ule ule ikasikika adhana ya swala ya Ijumaa kama ilivyo kawaida. Hapo ukawa ndio mwisho wa maongezi yetu, maana niliona watu walikuwa wanaanza kufunga maduka tayari kwa kwenda kuswali. Chukua mzigo wako basi, lete 15,000 nitakuongezea mimi iliyobakia, alizungumzia vile Safia, na huku alikuwa ananikabidhi mfuko mdogo ambao huu ulikuwa na boksi hilo la perfume ya Mbogoland body spray. Nilishangaa sana kwa mshtuko. Yaani akaka utani ambako nilikuwa nimefanya tali alikuwa amenipunguzia perfume kwa kiwango kikubwa namna hii. Nashukuru sana Safia, hakika utaikuta kabla sijaitumia na mimi, nilimweleza vile, na huko nilikuwa napokea ule mfuko. Usoni nilikuwa nimeacha tabasamu, japo moyoni mwangu nilikuwa nimeshaanza kuogopa kidogo. Nikamtolea noti moja ya shilingi 10,000 na shilingi 5,000 moja nikampatia, akaziweka na huko alikuwa anacheka cheka mwenyewe, kisha akachukua peni na karatasi. Nitajie basi, alizungumza vile Safia, na huko alikuwa tayari kuandika kitu ambacho sikujua kabisa hapo mwanzo alikuwa anataka kuandika kitu gani. Nikutajie kitu gani Safia? Nilimuuliza vile Safia, na huko nilikuwa najitabasamulisha mwenyewe hivi. Nitajie nambari zako za simu, alizungumza vile Safia, na hapo nikamtajia nambari zangu za simu naye akaziandika vizuri tu. Lakini kwa nini usiandike kwenye simu yako? Nilimuuliza vile wakati akiwa anamalizia kuandika nambari zile. Simu ya dukani wakati mwingine anakaaga nayo kaka. Akiona nambari yako ataniuliza, maana bado haujajitambulisha nyumbani kwetu, alizungumza vile Safia, na hapo nikajishukuru kimoyomoyo kwamba angalau kumbe anafanya siri siri. Unajua ni kwa nini nilijisemea hivyo kimoyomoyo? Ni kwa sababu nilikuwa naamini kwamba endapo ingekuwa ni wazi hii siri, basi ingekuwa rahisi sana kutumiwa majini, na kwa nilikuwa na hapa sitojaribu kutest mitambo kwa binti huyu wa Kipemba. Okay, sawa. Nilimsaidia kufunga duka na kisha tukatoka wote pale dukani kwao kwenye uchochoro ambako sasa watu walikuwa wameshaondoka wote. Tulitembea mpaka njia kubwa ya marketi ambako pia maduka yalikuwa yameshafungwa tayari. Nilikuwa naamini kwamba hata maduka ya vifaa vya michezo nayo pia nitakuta yameshafungwa. Nikaona kwamba itakuwa ni vyema endapo nitatumia muda wa kusubiri watu watoke msikitini kuelekea kule Madungu Guest House kuonana na Bwana Hassan kusudi nipate mawili matatu ya pale. Kaka yangu lazima atakuwa huku huku msikitini, alizungumza pale Safia wakati ule bado tulikuwa tujaagana, na mimi nikamtania kidogo. Anatembelea gari ama Vespa? Nilimuuliza vile Safia ambaye alijibu kwa haraka sana. We, ana Vespa nzuri hiyo. Niligundua kwamba Vespa ulikuwa na usafiri mzuri sana kuliko hata gari hapa kisiwani. Sasa Safia, wacha basi mimi nikuache kaka kwa asije kutuona bure. Nilitumia kama gia ya kuagana naye. Hapo tukaagana na mimi nikapanga nielekee Madungu Guest House kukutana na Hasani mhudumu wa guest ile, mtu ambaye inasemekana kwamba ndiye aliyekuwa amemuona jini kwa macho yake kabisa. Sawa basi, nikipata simu nitakupigia, alizungumza vile Safia wakati tunaagana. Alikuwa anamaanisha kwamba akiazima simu kwa mtu basi atanipigia. Poa basi, nasubiri simu yako tu, nikipata mshahara nitakununulia ya kwako pia, nilijibu vile niko naongeza na ahadi ya uongo juu yake. We, usinunulie simu mpaka uje ujitambulishe kwetu. Wakiniuliza nimepata wapi nitawaambia amenunua nani, alizungumza vile Safia, na hapo nikacheka kidogo, na huko moyoni nilikuwa nashangaa kidogo, maana kwa huko Tanzania bara ukimwahidi hivi mwanamke kwamba unamnunulia simu basi ingekuwa ni kama deni kubwa la ukoo mzima. Wakipoa basi baadaye ama kesho. Niliachana naye vile na kisha alipunga mkono kwa kujiachia, maana kwa muda ule barabara ile ya market hakukuwa na watu wengi kabisa. Nilitembea na huko nilikuwa nafuata njia moja ambayo hiki ukweli ilikuwa na upana wa kupita gari moja tu, njia ambayo nilikuwa nimepita siku ya kwanza ile ambayo nilikuwa namkimbia yule mwanamke jini yule. Barabara ile ilikuwa kimya kabisa kama mji ulivyokuwa kimya. Hata ngurumo za gari ama pikipiki pia zilikuwa zinasikika kwa uchache mno. Zaidi ilikuwa ni sauti ya imamu ndio ilikuwa inasikika kupitia kwenye spika kubwa sana za msikiti wa Chake Chake. Pengine ungeweza kuona mtu mmoja ndani ya dakika kadhaa ndio mnapishana naye. Nilitembea kwa haraka sana kwa sababu hofu ya kukutana na jini nilikuwa nayo, na wakati natembea niliweza kumfikiria Safia ambaye huyu ni kama alianza kuniweka katika moyo wake. Nilikuwa namuonea huruma sana kwa sababu ningeumiza tu moyo wake maskini. Hata hivyo nilipanga kuachana naye taratibu bila yeye kujua kwamba lengo langu halikuwa ni kumchumbia kama ambavyo nilikuwa nimesema. Nilikuwa nafikiria madhara yatakayonipata endapo nitabainika kwamba nilikuwa nimefanya ulaghai. Nikajifananisha kwamba kitanitokea kilichomtokea Bwana Abdul Kadri. Hapo mwili ukaanza kunisisimka kabisa, nikiwa nimepiga hatua kama 50 ambazo ni sawa na kutembea mita 50 ama 60. Nikaanza kusikia perfume nzuri ya marashi fulani ya kuvutia hivi. Mimi sio mpenzi sana wa marashi, hata haya leo pia nilikuwa nimenunua tu bila kutegemea, Na kila nilipokuwa napiga hatua kusogea mbele, ndipo pua zangu zilipokuwa zinazidi kunusa harufu hiyo ya perfume ambayo ilikuwa inazidi kuwa kali katika pua zangu. Nikaanza kuingiwa na wasiwasi pale pale. Kwa hivyo nikaanza kuongeza mwendo kusonga mbele zaidi, na huku mwili wangu ulikuwa unanisisimka mpaka nywele kabisa. Sasa basi, wakati nikiwa navuka chochoro moja ambayo sikuwa nimeizingatia sana, ghafla nikasikia vishindo vya mfano wa mtu ambaye alikuwa amevaa viatu virefu ama kwatu za ng'ombe hivi, ambaye huyu alikuwa anatembea kwenye lami ama sementi hivi. Niligeuka haraka na kutazama kule kwenye uchochoro ili kuona zile sauti za mtu mwenye viatu virefu zilikuwa zinatoka wapi na kwa nani. Nilichokiona nilikuwa natamani nikimbie. Asalamu alaikum. Ilikuwa ni sauti ya kike, sauti tamu kuliko utamu wa kinubi cha Suleimani. Alikuwa ni mwanamke yule ule mzuri kupita maelezo ambayo naweza kukupatia juu ya uzuri wake. Ni mwanamke ambaye kiukweli sio tu hapa Pemba, hata Tanzania bara mpaka Njombe kwa kina Felix Mwenda kule na mikoa mingine yote ambayo nimeshawahi kutembea na nchi zote ambazo nimeshawahi kwenda, labda kwenye TV na majarida ya urembo pekee, lakini huko kwingine kote sikuwahi kabisa kuona uzuri kama huyu mwanamke. Alikuwa ni mwanamke yule yule ambaye siku ile pia nilimuona katika mitaa hii. Na kilichonishangaza zaidi ni kwamba mwanamke huyu mrembo ambaye leo hii alikuwa amevalia gauni jeusi baibui lililokuwa na kunakishiwa kwa hariri za dhahabu kwenye pindo za mikono na chini pia, ambaye viatu vyake havikuweza kabisa kuonekana, alikuwa mita chache sana kutoka pale ambapo nilikuwepo mimi. Alikuwa anatembea kuja kwenye ile ile barabara ambayo mimi nilikuwepo. Alinitazama na huku alikuwa anachia tabasamu pana kama vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananijua. Nikajikuta sauti yangu ikishindwa kabisa kutoka wakati nilikuwa najaribu kujibu salamu ile, lakini sauti ilikuwa haitaki kabisa. Well, nilikuwa nababaika na huko nilikuwa najitahidi sana kuinua miguu yangu ambayo nilikuwa nimeanza kuiona inaanza kuwa mizito. Yule mwanamke alishika kidogo na kuendelea na safari yake, maana aliingia barabara ile ambayo nilikuwa natembea mimi na kuelekea kule ambako nilikuwa nimetoka. Hapo nilishukuru tu na kuongeza mwendo kuelekea upande ule ambao nilikuwa na uhakika kwamba ndiko kwenye ile barabara kubwa ya kuelekea Madungu Guest House. Nilitumia muda mfupi sana kuikuta barabara kuu ambako angalau niliweza kuona watu wawili watatu. Niliwaza sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Nilikuwa naamini kwamba yule jini alikuwa ameamua kunitokea mara baada ya mimi kuanza kuchunguza ile kesi yake. Oya vipi kaka, na unaupa kwenye mizunguko? Nilisikia sauti ile kutoka upande wa pili wa barabara. Sikujali sauti ile kwa sababu nilikuwa naamini kwamba haikuwa inanihusu mimi, japo nilitazama kuona kama kulikuwa na usafiri upande ule ambao ungeniondoa sehemu ile kwa haraka, na hapo wazo langu likawa ni kuelekea kambini tu, maana sikuwa na amani kabisa ya kukaa pale mjini. Nilikuwa naamini kwamba kama nikiendelea kuelekea kule Madungu Guest House, basi huyu jini asingeniacha salama kabisa. Kaka, unaonekana uko mbali sana kimawazo, vipi, kuna kitu gani? Ilisikika tena ile sauti, na hapo ndipo nilipotazama vizuri upande wa pili wa barabara karibu na kituo cha mafuta kwenye njia ya kuingilia, nikamwona Usi akiwa amekaa juu ya pikipiki yake aina ya Vespa. Kwa haraka sana nikakumbuka kwamba natakiwa kuuvika uhalisia wa hali yangu kwa muda ule. Kwa hivyo nikaondoa uso wangu wa uoga na kujifanya mwenye tabasamu, na kisha nikakimbia kuvuka barabara kwa haraka kuelekea pale ambapo alikuwepo Usi. Alikuwa amevalia kanzu nyeupe pamoja na barakashia nyeupe pia, maana nilikuwa nimeona kwamba yeye ndio pekee ambaye angenipeleka Macho Manne ambako usafiri ulikuwa ni mwingi muda wote. Hata kama ningetakiwa kulipa fedha, basi ningefanya vile, na nisingeweza kabisa kumpigia simu Mwasenga, maana nilikuwa naamini kwamba asingefika kwa wakati. Japo hata hivyo nilikuwa nahisi kwamba Usi naye pia alikuwa anakwenda msikitini pia muda ule, kwa hivyo kulikuwa na hatari ya kukosa usafiri kutoka kwake pia. Asalamu alaikum kaka. Nilimsalimia vile Usi, yani ni yule jamaa ambaye sio tu kwa kuambiwa bali hata kwa kuona kwa macho yangu mwenyewe niligundua kwamba alikuwa na kijana mwenye muonekano wa kipesa kweli kweli, ambaye alikuwa anatembelea magari ya kifahari, japo mara nyingi pia nilikuwa namuona akiwa anatembelea ile pikipiki yake aina ya Vespa. Mara baada ya mimi kumfikia na huko nilikuwa najitahidi sana kuweka hali yangu katika hali ya kawaida, nikaondoa uoga ambao nilikuwa nao. Waalaikum salam teacher, vipi, naona upo mtaani kidogo? Alizungumza vile bwana Mweusi na huko alikuwa anaonyesha uso wa tabasamu hivi. Nilikuwa nahitaji kununua mpira wa basket tu, lakini naona maduka yote yamefungwa hapa. Sasa nilikuwa nataka kuelekea Macho Manne, nimekosa usafiri kabisa kaka. Nilimweleza vile Usi ambaye pikipiki yake ilikuwa imetazama upande wa Madungu, akatazama mbele kama vile alikuwa anatazama usafiri wowote ambao ulikuwa unakuja, na kisha akatazama nyuma. Da. Hapa sijui kabisa tutafanyaje hapa. Ukweli ningekupeleka mimi, lakini sasa naelekea msikitini na nimeshachelewa tayari sasa hivi. Alizungumza vile Usi ambaye alikuwa anaonekana kwamba hakuwa tayari kunipeleka Macho Manne muda ule, na wakati nafikiria cha kufanya ili nijiondoe pale chake chake haraka, Usi alizungumza pia. Lakini muda mfupi baadaye watu wakitoka msikitini magari yataanza kupita tu, alizungumza pale Usi, na huku alikuwa anainua uso wake kutazama upande ambao nilikuwa nimetokea mimi, yani kwenye ile barabara ambako kulisikika ngurumo ya Vespa. Tukamwona jamaa mmoja aliyevalia kanzu rangi ya dhahabu iliyopauka na barakashia nyeusi yenye hariri za dhahabu pia akiwa juu ya hiyo Vespa. Alikuwa amembeba mwanamke wake ambaye huyu alikuwa amevalia baibui jeusi iliyokuwa na hariri ya dhahabu, na huko usoni mwake alikuwa amevalia nikabu hivi. Kiupande wangu mimi sikuwajali sana wale mke pamoja na mume kama nilivyokuwa nimehisi, lakini kwa upande wa Usi alikuwa anawatazama sana mpaka yule dereva ambaye alikuwa anaingia barabara kuu ya kuelekea Wete alipotazama upande tuliokuwa sisi, Usi alipunga mkono ikionyesha kwamba alikuwa anamjua vizuri huyu jamaa ambaye ni kweli kabisa naye nilimwona akiwa anapunga mkono kwa nguvu, likiwa ni jibu la salamu ile kutoka kwa Usi. Vipi, wapi hiyo Masudi? Aliuliza pale Usi, na hapo ndipo niliposhawishika kumtazama huyu jamaa ambaye nilimkumbuka kwamba alikuwa ni Masudi Vuai, yule ambaye alikuwa na Usi pale jana katika uwanja wa basketi. Naenda humo mara moja, nitarudi jioni bana, alizungumza pale Vuai ambaye hakusimama, lakini alizidi kuendesha Vespa yake na kuelekea upande wa Macho Manne. Basi poa, alizungumza pale Usi, na huko bado tulikuwa tunautazama tu. Kuna jambo likanishangaza kidogo. Ilikuwa ni kuhusu yule mwanamke ambaye nilikuwa nimemwona mwenye nikabu, ambaye nilizania kwamba alikuwa na mke wake, ambaye licha sisi kusalimiana naye lakini hakujaribu kabisa kututazama wala kuhangaika na sisi. Nilijaribu sana kumfananisha na yule mwanamke nilikuwa nimemwona dakika chache zilizopita, yule mwanamke ambaye alikuwa ananukia kwa marashi ya kuvutia, lakini sikuweza kabisa kumfananisha moja kwa moja kwa sababu tayari alikuwa ameshaziba uso wake kwa kitambaa chekundu akiachia macho tu, japo kwa muonekano pamoja na umbo hakika na yeye alikuwa amejaliwa vyema. Sikuweza kujaji kuhusu kimo chake kwa sababu alikuwa amekaa na huko alikuwa ameachia makalio yake akichomoza upande wa pili wa Vespa, kiasi nikaanza kujiona mjinga kwa kuona kila mwanamke alikuwa ni mzuri. Wakati namshangaa Bwana Vuai pamoja na mke wake, nikisahau kabisa kuhusiana na kupata usafiri wa kwenda Macho Manne, mara nikakumbuka kuhusu kumpigia simu Mwasenga aje kunichukua tu. Sasa bro, baadaye basi, nilimweleza pale Usi, na huko nilikuwa naanza kutembea kuelekea upande wa Macho Manne. Sikiliza kwanza teacher, ngoja kwanza niwasiliane na mtu hapa, kama akiwa tayari na mzigo wangu basi nakukimbiza mara moja na kisha nije naonane naye, alizungumza pale Usi ambaye nilipomtazama alikuwa ameshatoa simu yake anabofya bofya hivi, na mimi nikasimama ili kusudi kumsubiria. Dakika chache baadaye akaanza kuzungumza na simu ile. Je, uko wapi? Okay, haraka basi tukutane pale njia panda, mimi naelekea Macho Manne. Be haraka sana, fanya hivyo basi, alizungumza pale Usi na kukata simu ile, na kisha aliwasha pikipiki yake, japo wenyewe wanasema kwamba ni Vespa na sio pikipiki, lakini ni chombo ambacho naweza kuita pikipiki tu. Tuenzetu kaka, alizungumza pale Usi, na mimi nikapanda, na kisha aligeuza pikipiki na kufuata kuelekea Macho Manne. Mwendo ulikuwa ni mdogo mdogo tu mpaka tulipofika njia panda ya Waisha, kule ambako mara nyingi wanamuona na yeye anatokeaga kule. Alisimama na muda ule ule ikaja pikipiki moja ikiwa imepakiza vijana wawili weusi ambao hao kimuonekano wao ni kama vile walikuwa ni wavuvi ama watu waliokuwa na shughuli fulani ya baharini hivi. Niliwagundua vile kwa jinsi ambavyo walikuwa wamepauka. Walikuwa wamebebana kwenye pikipiki ile kubwa aina ya baja iliyokuwa na taa mbili kubwa za mbele. Yule ambaye alikuwa nyuma alikuwa ameshatoka kwenye pikipiki ile na kisha kumsogelea Usi kwenye Vespa na kumkabidhi kimfuko fulani chenye kitu kama bomba laini jembamba mfano wa filimbi ya mwanzi hivi. Vilivyokuwepo ndani sikuwa nimevijua vitu gani. Mzigo huu hapa bosi, alizungumza vile yule jamaa. Mmechelewa sana mnajua, alizungumza vile Usi na huko alikuwa anapokea ule mfuko. Sikutaka kabisa kujua ndani mlikuwa na kitu gani, lakini ambacho najua mimi ni kwamba vijana wengi ambao wanatumia mali na pesa za wazazi wao pasipo kuzitafuta wao binafsi huwa na matumizi mabaya sana ya pesa, na wengine huwa wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Samahani sana bosi, alizungumza vile yule jamaa kwa unyenyekevu ambaye ni kama alikuwa anamuogopa hivi huyu jamaa kijana tajiri. Basi poa, nyinyi nendeni, baadaye nitakuja kuchukua samaki, alizungumza vile Usi, na huko alikuwa anafungua mkebe wa pikipiki ile na kisha kuhifadhi ule mfuko wake, na kisha aliufunga na kuondoa pikipiki kuelekea Macho Manne. Safari alikuwa kwenye spidi kali sana, ni kama vile kuna jambo alikuwa na wahi hivi. Wale jamaa bwana ni wavuvi wangu, wale na boti mbili za uvuvi kule baharini, alizungumza vile Usi, na huko alikuwa anaendelea tu kuvuta mafuta kiasi cha kuanza kuniogopesha. Nilitaka nimuulize ile spidi ni ya nini, lakini ni kama alisoma akili yangu hivi. Unajua kwamba uko na kukimbiza mara moja ili kusudi nirudi kuna mtu inabidi nije naonane naye tena, alizungumza vile Usi, na huko safari ilikuwa inaendelea tu.
Bahati nzuri yangu ni kwamba Usi akanipeleka mpaka Wawi na kuniacha nje ya lango la kuingilia kwenye ukumbi wa jeshi. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba leo ilikuwa ni Ijumaa. Chakula cha mchana kilikuwa kinalika kule kule Messi. Ukweli Usi alikuwa anaonekana kuwa na haraka sana muda ule, maana hakunipatia hata nafasi ya kumshukuru. Aliondoka kwa haraka sana kwa spidi kurudi upande wa Macho Manne mjini. Nilimsindikiza kwa macho tu mpaka alipotoweka usoni mwangu. Hakika alikuwa katika spidi moja kali kweli kweli. Niliingia ndani ya ukumbi wa chakula, nilikuta akina Malambo na wenzake wakiwa wanapata chakula cha mchana muda ule, na huku kama kawaida yao walikuwa wanaendelea tu kupiga stori mbili tatu zinazohusu starehe. Na leo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na onyesho la muziki wa taarabu ambalo hili lingefanyika hapo katika ukumbi wa Messi kwa siku za mbeleni hivi. Oticha vipi, karibu bwana. Wakanikaribisha vile akina Malambo na wenzake kama wanne hivi. Nashukuru sana bro, naona nimefika wakati mwafaka kabisa. Nilizungumza vile na huko na mimi nilikuwa nakaa kwenye moja kati ya viti ambavyo hivi vilikuwa wazi mahali pale. Ndio mida yenyewe kabisa hii kaka. Mwasenga aliniambia kwamba ulienda chake. Alizungumza vile Malambo wakati ule mhudumu wa pale Messi alikuja kuniletea chakula. Maana hii ilikuwa haina ya kuuliza utakula kitu gani. Kama ni ugali samaki wote ni ugali samaki. Kama ni ugali nyama basi wote ni ugali nyama. Wale maharage basi wote mngekula vile vile. Yani nilienda kununua mpira kwa ajili ya mazoezi, sema nimechelewa kidogo maana nimekuta maduka yote yamefungwa. Watu wameshaingia msikitini tayari. Nilimweleza vile Malambo. Okay, huku bana lazima uende na ratiba yao kabisa. Alijibu vile mwingine na wengine wakachangia kidogo hoja ile. Na mara baada ya dakika chache wakaendelea tu na zile stori za mwanzo, ni kuhusu hilo tamasha la taarabu ambalo hili lingefanywa na bendi ya JKU kutoka Unguja. Jioni, unakumbuka mara ya kwanza kabisa tulipoingia kwenye taarabu hapa Sterling Messi? Yani ndio nikaanza kupata moyo wa kuendelea kuishi hapa yani. Alizungumza vile mmoja kati ya wale askari ambao kiuhalisia walikuwa ni maafisa wa jeshi wenye kamisheni kabisa. Ni kweli kabisa kwamba yani ilikuwa na mitoto ya Kipemba. Sikuweza kabisa kufikiria kama tuko Pemba bado. Alizungumza vile ule jamaa ambaye alikuwa anaitwa John kwa sauti fulani ya kusifia hivi, na ikanifanya na mimi nitamani kuhudhuria tamasha lile la taarabu japo moja tu kabla sijaondoka hapa Pemba. Mimi sikuhangaika kabisa na mademo wengine yani. Macho yangu yalikuwa kwa yule demo chotara Senia yule. Alizungumza vile kwamba na pale kama watu waliingiwa na utayari hivi, yani kama aliwavuta fulani hivi. Na kumbuka alikuwa amekaa na shangazi yake meza ya pembeni yetu pale. Hakuinuka mpaka mwisho wa tamasha walipoondoka zao. Alizungumza vile John na Malambo akadakia pale pale. Lakini wakubwa, kutoka nimefika hapa Pemba sijawahi kabisa kumwona demo mkali kama yule. Yani ni kisu mpaka na kiogopa yani. Alizungumza vile Malambo kwa sauti iliyojaa ukweli wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Unajua nini afande? Yani kuna wakati wanawaza kabisa kwamba mtu anayemvua chupi yule demu sijui ni mtu aina gani yani. Alizungumza vile mwingine, lakini kwa kweli nasikia yule demu hajawahi kabisa kuwa na mwanaume unajua. Alizungumza vile Komba. Ni kweli kabisa, maana hata mimi nishawahi kumfukuzia, lakini achilia mbali kutokunikubalia, ile tu kukutana naye ilikuwa ni issue kweli kweli. Hapa maongezi sasa yakawa juu ya mwanamke huyo ambaye alikuwa anaitwa Senia, ambaye alimwagiwa sifa nyingi sana na hawa makamanda wa kijeshi, kiasi kwamba na mimi nilikuwa natamani kumwona huyo msichana mzuri kuliko yule jini wa kike ambaye mimi nilikuwa nimeshamuona mara mbili. Vipi kaka, onyesho linaweza kufanyika hapa? Nilimuuliza vile Malambo, yani afisa wa utawala ambaye huyu nilikuwa nimekaa naye karibu pale pale. Ya JKU wanakuja hapa, na tena una bahati sana, yani umekuja tu wewe na wao wanakuja wiki ijayo. Alizungumza pale Malambo na kunipatia hamu ya kushuhudia muziki huo, japo kiukweli upenzi wangu juu ya muziki ule wa taarabu mpaka sasa ulikuwa ni mdogo sana. Na tena fande, inabidi matangazo yaanze mapema sana. Nadhani tutakuwa na nyome la kutosha sana hapa siku hiyo. Alizungumza vile Komba na wenzake wakaunga mkono. Nitamweleza msimamizi wa mesi kusudi afanye hivyo, apeleke tangazo ZBC na inabidi watangaze kwenye redio pamoja na TV pia. Alizungumza vile Malambo, na huku akiwa na uhakika kwa kufanya vile basi watapata pesa nyingi sana, ukizingatia kwamba huu ukumbi ulikuwa ni ukumbi unaomilikiwa na jeshi. Maana watu watajaa sana unajua. Alafu bahati nzuri ni kwamba Jumatano meli ya vinywaji inatia nanga bandari ya Wete pale. Alizungumza vile afisa mwingine ambaye huyo mpaka muda huu nilikuwa sijamjua kabisa alikuwa anaitwa nani. Sikukaa sana pale Messi kwa sababu saa 9 za jioni nilikuwa natakiwa kwenda Gombani kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mechi ya kesho asubuhi mahali hapo kati yetu sisi, yani shule ya Fidel Castro pamoja na ile shule ya sekondari ya Utahani. Kwa hivyo saa 9 kamili niliondoka pale Green Messi kwa lifti ya Mwasenga. Saa 9:15 ndio muda ambao nilifika uwanjani na kukuta wanafunzi wakiwa wameshaanza mazoezi chini ya uangalizi wa Mwalimu Aisha.
Alikuwa anasaidiwa pia na walimu ambao hao walikuwa wamekuja kutazama mazoezi. Ukimaliza basi utanijulisha na kufuate, alizungumza pale Mwasenga wakati akiwa anaondoka zake. Wakati ule nikiwa nashuka kutoka kwenye gari la jeshi nikawaona baadhi ya wanafunzi na walimu waliokuwepo pale uwanjani walikuwa wananitazama kwa macho ya viulizo kweli kweli. Nakumbuka wakati tukiwa kwenye mazoezi, Aisha akaniuliza swali ambalo nilikuwa nahisi lilikuwa ni swali ambalo hili lilikuwa linasumbua wengi kati yao. Kiukweli nilichukua sekunde kadhaa kupata jibu la swali hilo, jibu ambalo lilikuwa limeandaliwa kutoka nikiwa sijajua kabisa kama kuna safari ya Pemba. Hivi Eriki, wewe ni mwanajeshi? Ndilo ni swali ambalo Aisha alikuwa ameniuliza bila kujali idadi ya walimu na wanafunzi ambao walikuwepo karibu yetu. Nilishika kidogo kabla ya kujibu swali hilo. Mwalimu Aisha, kwani kupanda kwenye gari la jeshi ndio kumaanisha kwamba mimi pia ni mwanajeshi? Nilijibu swali hilo kiujanja ujanja ili kupima tu maono yao. Lakini Eriki, achana na kupanda gari la jeshi, lakini pia unaishi kabisa kwenye nyumba ya jeshi na unakula jeshini kule kule, alizungumza pale mwalimu mwingine wa kiume pia. Hivyo ndivyo wizara ambavyo imeamua kama nifikia jeshini kutokana na usalama wangu mimi. So najua kipindi hiki cha uchaguzi. Nilijibu vile kama jibu lilivyokuwa limepangwa na jopo la wapangaji, lakini sasa jibu langu likawa kama limekumbusha jambo hivi. Lakini hatushangai bwana, kipindi hiki cha uchaguzi watu wengi sana huwa wanaingia huko kisiwani kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Sisi tutashangaa tu kwamba mara huyu kakamatwa, mara huyu amehamishwa na mambo kama hayo mengi tu, alizungumza vile mmoja kati ya wale walimu, na wote tukacheka kidogo. Jamani, naomba ondoeni shaka kabisa juu yangu mimi, na tena vifaa vya ufundishaji vikiwahi naweza kuondoka hata kabla uchaguzi haujafika. Nilieleza vile na huku nilikuwa nashika kidogo. Nashukuru ni kama walinielewa hivyo kwa majibu yangu hayo, na tukabadilisha maongezi na kubakia maongezi ya uchaguzi kuhusu nani anafaa kuwaongoza, na huku alikuwa anakumbusha matukio ya mwaka 2000. Ilikuwa hivyo mpaka mida saa 12 pale tulipotawanyika kwa lengo la kukutana siku inayofuata tena, yani Jumamosi mapema asubuhi pale pale Gombani katika uwanja wa michezo. Mwasenga akanifuata na gari lake la jeshi kama kawaida, Land Rover Defender mali ya jeshi la ulinzi, na kisha tukaanza safari ya kuelekea kambini kupitia Macho Manne na Wawi. Na wakati tumebakiza mita kama 100 kufika njia panda ya kwenda vitongoji, tuliweza kuona magari mawili ya polisi yakitokea upande wa Macho Manne na kukata kona kwa fujo kufuata barabara kuu kufuata uelekeo wa Chake. Yalikuwa kwenye spidi kali sana, na kwa askari wanne kila gari walikuwa wanaonekana wakiwa wameshikilia bunduki zao aina ya SMG. Yani hakuna kitu nachukia kama uchaguzi, yani unakuwa na mambo mengi sana yani. Hebu ona sasa, alizungumza vile Mwasenga, lakini ukweli sikutaka kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anazungumza, lakini nilikuwa natamani kujua kuhusu kilichotokea, lakini sikupata nafasi kabisa ya kuuliza wala mtu wa kumuuliza. Japo ilikuwa inaonyesha kwamba ni wazi kwamba kulikuwa kuna tukio limetokea eneo lile la Macho Manne, maana wakati tulikuwa tunakatiza katika eneo hilo tuliweza kuona watu wakiwa wamesimama kwa vikundi vikundi kama vile kuna jambo walikuwa wanajadili hivi. Vipi baadaye utaingia disco? Akaniuliza vile Mwasenga ambaye alisema kwamba siku ile ya Ijumaa pale Wawi Messi kuna kuaga na disco. Nitacheki kidogo maana kesho asubuhi kuna mechi pale Gombani pale. Nilimjibu vile Mwasenga, na huku tulikuwa tunapita pale katika maeneo ya Macho Manne ambapo ni kama tuliachana na yale mazingira ya watu kukaa kwa vikundi vikundi. Je, kulikuwa na tukio gani limetokea hapa Macho Manne? Na vipi nitaendelea kufuatilia kesi ile ya kifo cha Abdul Kadri kule Gesti? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Simulizi yetu inaitwa Kifo cha Hawala na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo.